Na mtazamaji, taarifa za hivi sasa ambazo zinazidi kutufikia katika dawati letu la habari ni kutokana na maamuzi ambayo yameweza kufanywa na gavana wa kaunti ya Mombasa, Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir. Ameweza kukubali ujenzi wa nyumba za bei ya nafuu ambapo imeweza kuratibiwa zaidi ya nyumba 800 zitaweza kujengwa katika eneo la Mtopanga. Nyumba hizi zimeweza kugharamiwa kuwa za bei ya shilingi bilioni 4. Idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wameweza kuamini kwamba gavana huyu huenda kaweza kusaidia pakubwa kaunti ya Mombasa, hasa katika baadhi ya vijana wanaozidi kutoka eneo la Mtopanga na baadhi kutoka huko Kisauni, akiamini kwamba wataweza kupata ajira na utumiaji wa dawa za kulevya utaweza kupungua. Pia uhalifu katika maeneo hayo utaweza kupungua kutokana na jinsi ambavyo vijana katika eneo hilo wataweza kupata ajira kwa kujenga zaidi ya nyumba 800. Ikumbuke kwamba ujenzi wa nyumba za bei ya nafuu ni mojawapo ya ahadi ambazo Mheshimiwa Rais William Ruto aliweza kuziahidi kwa wananchi wa Kenya katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2022. Je, mtazamaji, wewe mtazamo wako ni upi kwa maamuzi ya gavana wa kaunti Mombasa kukubali ujenzi wa nyumba hizo za bei ya nafuu katika eneo la Mtopanga ambapo imeweza kuratibiwa kujengwa zaidi ya nyumba 800? Tufahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section na pia subscribe kwa channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.